Uweza wako tunaviachilia kwako Bwana katika ibada hii ya neno. Tunakuuliza Bwana ukazungumze nasi, tunakuuliza Bwana ukanene nasi, tunakuuliza Bwana ukasimame nasi. Asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante kwa rehema na neema. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana unaponena nasi kwa kila mmoja ambaye yuko kwa ibada hii na kwa wale ambao wanatutazama popote walipo, tunatamka baraka na ukuu na uweza wa Bwana ukawe juu yao, ukawahifadhi, ukawalinde na ukawatie nguvu. Pokea sifa Bwana na utukufu, kwa jina la Yesu tumeomba, na sote tukaseme amen. Tumpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya! Wote pale mlipo, naweza kukaa chini. Wale ambao wako nyumbani tunawakaribisha pia katika jina la Yesu. Tunasema Mungu ametupa nafasi nyingine tena leo ya kusimama katika uwepo wake na kwenda kusikia neno lake, na tunaamini ya kwamba kuna mambo ambayo atazungumza nawe popote unapotutazama, unayetufuatilizia. Tumekuwa katika hili ni, I think this is the part 4 of this message kuhusu spiritual growth, spiritual maturity. Kukua kiroho na kukua na kukomaa kiroho. Maana kusudi la Mungu ni kwamba sote tukaweze kukomaa, sote tukakue kiroho. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongea kuhusu kukua kiroho, ni kitu ambacho kila Mkristo anatamani na atamani kwamba Mungu amsaidie ndiposa akaweze kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka Mungu alitamani ya kwamba ukamjue zaidi. Ulipookoka Mungu alitamani ukamjue na kumfahamu zaidi. Na unapokuwa katika maisha yako, kuna mambo ambayo viwango fulani ambavyo Mungu angependa kuviachilia katika maisha yako, ataanza kuviachilia kwa maana umekuwa katika kumjua yeye. Na leo tunaenda kuona a carnal Christian, Mkristo wa kimwili ama muamini ambaye ni wa kimwili. Na hii inatokana kwa ajili ya kwamba Mkristo huyo hajakuwa bado na kukomaa. Ni Mkristo ambaye hajakomaa, ni Mkristo ambaye anampenda Yesu, ni Mkristo kweli ameokoka, lakini bado hajakomaa kwa sababu pia kukua kwake kuna tatizo. Sasa hajakuwa kufikia eneo fulani, na kuna mambo fulani ambayo tunaenda kuona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 4. Wakorintho ni ule mlango Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Wakorintho mlango ni ule wa Wakorintho wa kwanza mlango ni ule wa 3 alafu mstari wa kwanza kuendelea. Biblia inasema hivi, huyu ni Paulo anayenena na kanisa la Wakorintho. Kuna maneno anayosema kuhusu kanisa la Wakorintho. Anawaambia hivi, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini nyinyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, nyinyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu Ambao kwa wao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, maana walikuwa wamepitia kipindi ambacho kilikuwa na migawanyiko katika kanisa. Wengine wakasema wao ni wa Apolo, Apolo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, wengine wakasema wao ni wa Paulo. Na Paulo akiwaandikia anaelewa ya kwamba tatizo kubwa ambalo hawa Wakristo wa Wakorintho walikuwa nalo ni kwamba walikuwa hawajakuwa na pia hawajakomaa kwa ajili ya mambo ya kimungu, na ndiposa wakawa wanapitia hii misukosuko na haya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Hasa Paulo anapoanza katika mlango wa 3 na ule mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu zangu. Kwa hivyo Paulo ana address watu ambao wanahusiana, watu ambao wana mahusiano na yeye, anawaadress kama ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha alikuwa na relate na wao, alijiweka kama mtu mmoja pamoja na wao, na ndiposa akawa anawaita ndugu zangu. Walikuwa ni watu wa moja, watu wa baba mmoja, watu wa roho mmoja, watu wa Bwana mmoja ambaye ndiye Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo anapoongea na hawa watu, haongei na watu ambao wasiomjua Mungu. Paulo haongei na watu ambao si waokovu. Paulo anaongea na watu ambao wameokoka, anaongea na watu ambao wamepeana maisha yao kwa Yesu, anaongea na watu wanaomjua Kristo, maana anasema ndugu zangu. Kwa hivyo alikuwa anajiidentify na wao. Kwa hivyo tunapoongea hili swala uelewe ya kwamba tunaongea kwa ajili ya watu ambao wako kanisani, watu ambao wanamjua Mungu. Anasema hivi, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali ya watu wenye tabia ya mwilini. Paulo anapoongea na kanisa la Wakorintho anasema, ninapoongea na nyinyi siongei kama watu ambao naongea nao watu wa kiroho. Ninapowaangalia ninaongea na nyinyi kama watu walio mwilini. Maana kuna mambo ambayo hili kanisa walikosa. Alipotazama maisha yao wakawa wameegemea zaidi maisha ya mwilini, wakawa wameegemea sana mtindo wa maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya mwili, maisha yasiyompendeza Mungu. Sasa anasema ya kwamba ninapowaongelesha siwaongeleshi kama watu wa kiroho, na waongelesha kama watu ambao ni wa kimwili. Na Mungu atusaidie, maana tunapotembea katika mwili kuna mambo hatutayaona. Biblia inasema ya kwamba walk ye in the spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh, ya kwamba tuenende katika roho ili tusitimize tamanio za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatuwezi kutembea katika roho, hatuwezi kutembea katika kumpendeza Mungu, maana Mungu ni roho, kama hatutajifundisha kuishia maisha ambayo ni ya rohoni. We need to be spiritual as much ya kwamba sisi tuna miili yetu, lakini Paulo anasema ninapowatazama, nikiwaongelesha, siwaongeleshi kama watu wa kiroho, ninawaongelesha kama watu ambao ni wanadamu, watu ambao ni wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea watu wa kimwili, tunaongea kuhusu hawa tunasema carnal Christian, Wakristo wa kimwili, Wakristo ama waamini wa kimwili. Kiingereza unaposoma anasema you are carnal. I do not talk to you as spiritual, but you are carnal. Na lile neno carnal la Kiingereza ndilo tunasema neno la kimwili. Kwa hiyo inawezekana ya kwamba umeokoka, inawezekana unampenda Mungu, inawezekana unaenda kanisani, lakini bado wewe uko carnal. Inawezekana unamjua Mungu ndiyo kiasi, lakini maisha yako bado unaishi Ukristo.
Unaishi maisha ya muamini ambaye anatembea kwa mwili. Unielewe sawa sawa, maana nimekuambia anaongea na watu ambao ni waokovu.
Yeah.
Sikiza, kuna makundi matatu actually ya watu ambao the first type of people ni wale tunaita the natural man. Mtu wa kwanza ni yule mtu wa asilia, the natural man. Huyu ni mtu ambaye hajapeana maisha yake kwa Yesu. Huyu ni mtu ambaye hajaokoka, tunamwita the natural man, mtu wa kawaida, mtu ambaye ana asilia ya kikawaida. Mtu wa pili ninamwita the carnal man, ninamwita mwanadamu ama Mkristo ambaye ni wa mwilini. Na kwa nini ninamwita Mkristo wa mwilini? Mkristo wa mwilini, it is somebody who has given his life to Christ, but yet he has not yielded completely to the control of the Holy Spirit. Huyu ni mtu ambaye ameokoka, amepeana maisha yake kwa Yesu, anaomba kweli, lakini hajajitoa moyo wake kabisa na kuruhusu Roho Mtakatifu kumtawala 100%. Sijui kama mnanielewa. Narejelea tena, nasema ninapoongea Mkristo wa mwilini, ni Mkristo ambaye ameokoka, ni Mkristo ambaye amemruhusu Yesu maishani, lakini katika kumruhusu Yesu kuna maeneo fulani hajaruhusu kabisa Roho Mtakatifu atawale. Kuna maeneo bado yeye ndio controller. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanafikaga wanaanza kuwa na maswali, na si huyu ndugu ameokoka? Mbona anasema haya maneno ninayosikia? Si huyu anaendaga Solo Harvest? Sasa ni kweli anakuja kanisani, ni kweli ameokoka, lakini yeye bado kwa sababu hajakuwa na hajakomaa, amekuwa Mkristo wa mwilini. Yaani ameokoka ndio, lakini bado hajajisalimisha, total surrender kwa Yesu na kumwambia tawala kila eneo. Ni kana kwamba wewe uko na nyumba yako ya vyumba 10, alafu umeamua kupeana ile nyumba itawaliwe na mtu mwingine kabisa. Hasa wewe kama mwenye nyumba umepata mtu ambaye unajitoa atawale na kukaa ile nyumba kama yake, unampatia funguo za zile nyumba, unampatia vyumba ufunguo 9, unabakia na ufunguo mmoja. Hasa ingawaje umempatia ile nyumba, lakini hajaimiliki yote, maana kuna chumba ambacho bado kiko chini yako. Unaweza ukapeana 5 na ikabaki 5. Hasa Wakristo wameokoka, lakini kuna eneo ya maisha yao ambayo wengine hawajajitoa kikamilifu, wamejitoa nusu nusu. Kuna mahali kabisa wamejitoa, lakini kuna maeneo fulani bado hawajasarenda kabisa, bado wanahusika. Sijui kama mnanielewa.
Yeah.
Mnanielewa?
Kabisa.
Mkristo wa kimwili ni mtu ambaye hajaruhusu kabisa Roho Mtakatifu amtawale kabisa. Kuna maeneo mengine ambayo anamwambia Bwana nakupenda, Bwana nakutumikia, lakini hii niachie mimi. Hapa Bwana niachie, nitapambana mwenyewe. Lakini Yesu nakupenda, rakakaka shandaralaba, lakini hii rumu usifike. Kuna rumu zingine za maisha yetu hatujampeana Yesu, hajazitawala kabisa. Bado wewe ndio uko na say, bado wewe ndio unayeamua. Na ndio maana watu wanakuwa na maswali na maisha yako ya wokovu. Umeokoka, lakini kuna tabia fulani ambayo uko nayo, wanajiuliza, hivi mtu akiwa ameokoka anapaswa kukaa hivi? Sasa shida si kwamba hujaokoka, umeokoka mama, lakini kuna eneo bado hujalisalimisha kwa Yesu na kumwambia Yesu, it's not about me, it's about you. Take control. It is not about my Say.
Amen.
Mkristo wa mwilini ni Mkristo ambaye hajajitoa kabisa. Unajua, ukisoma katika Biblia, wakati Biblia inaongea kuhusu kuja kwa Yesu, ni vile muda sikuwa nao, lakini andiko liko na mstari huo inaposema ya kwamba leo kumezalika nani? Mwokozi. Mwokozi na nani? Ha? Kuna mahali inaongea kuhusu ya kwamba today has been born the Savior and the Lord. Inaongea kwamba amezaliwa Mwokozi na Bwana. Amen.
Amen.
Unaposhuhudia umesimama mbele ya watu, unasema, unajua kuna maneno unasema hujafikiria. Unasema Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Samora, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Mwokozi na Bwana wa maisha yangu. Tunasemanga hivyo ama tuseme?
Nasema.
Tunasemanga hivyo ama tuseme?
You say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Yep.
Kwa hivyo anasema Bwana na Mwokozi. Mtu atakapopata hilo andiko aniambie, ili tulisome kwamba Savior and Lord. Si Savior peke yake, inasema Mwokozi na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaposema nimeokoka, mimi Yesu ni Mwokozi wangu na pia ni Bwana. Si tunasemanga hivyo?
Yeah.
Sasa acha niwaambie, Yesu kuwa Mwokozi wako ni kitu kingine, na Yesu kuwa Bwana ni kitu kingine. Unaweza kuokoka Yesu akawa Mwokozi wako, lakini bado kuna maeneo si Bwana asilimia. Haya, sikiza, kuokoka si shida, maana Yesu amekufia wote. Yesu ni Mwokozi wa kila mmoja, hata Wahindi, hata madevil worshiper na wachawi.
Yeah.
Lakini hao wote sio wote waliomkubali kama Bwana, sio wote waliomkubali wawatawale maisha yao na maeneo ya maisha yao. Kwa hivyo ni vyema kusema Yesu ni Mwokozi wako, lakini nakuombea na Mungu akusaidie asiwe Mwokozi peke yake, bali pia awe Bwana, Bwana wa maisha yako.
Yes. Yeah.
The word Lord, ukiangalia neno la Kiyunani, the word Lord in Greek word, it means the owner. Master. Wakati tunapoongea kuhusu Bwana ni kwamba owner. Owner ni nini? Ni nani? Kiswahili owner ni mwenyewe, mmiliki. Kwa hivyo unaposema Yesu wewe ni Bwana kwangu, kwa maneno mengine unasema mimi sijimiliki, mimi sijitawali. Ni wewe Bwana unayetawala. Wewe ndio mwenyeji. You are the owner of my life. You are the owner of my destiny. You are the owner of my purpose. You are the owner of my vision. You are the Lord. The word Lord means owner. Tena pia linamaanisha the ruler. Unaposema Yesu ni Bwana ni kwamba unasema wewe ndio mtawala. Tena hili neno linamaanisha kwamba who has control. Yule ambaye anatawala, yule ambaye ni dereva. Unaposema Yesu ni Bwana ni kwamba unasema Yesu wewe ndio dereva. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusaidie. Tumempatia Yesu kuwa dereva. Na imagine hilo gari umempa Yesu kuwa dereva. Ndio umempa kiskano, amekaa pale, lakini bado wengine bado wameweka miguu yao kwa brakes na kwa accelerator, kanyaga mafuta. Imagine umempa tu amekaa na ameshika usukani, but you are still controlling. Wewe ndio unafunga brake, wewe ndio unakanyaga mafuta. Sikiza, kama umempatia Yesu kuwa dereva, hakikisha umempa kabisa. Tusione zingine zingine. Maana watu wametukana kanisa, wamedharau kanisa, wamechukia kanisa kwa sababu ya tabia tulizonazo sisi waokovu. Na wanasema kama wokovu ndio huo, ukae. Wewe wokovu ule unaishi wewe na jirani zako. Kwa kweli kabisa unaona wakiokoka. Hebu tuulizane, mgeukie mwenzako. Muulize jirani. Hivi vile unavyokaa nyumbani na majirani pale, wanaweza kuokoka? Hivi muulize Sikiza, vile vile wewe unaishiji pale nyumbani na jirani, mwambie hivyo. Unaona leo ukifunguliwa kanisa ukiwekwa wewe mchungaji, watakubali kuwa washirika wako?
Ndio
Muulize vizuri hilo swali hilo, hawajasikia, hebu muulize vizuri. Wewe ukifunguliwa kanisa, hao watu ambao unafanya nao kazini na majirani watakubali kuwa washirika wako? Na vile wanavyokujua wewe. Halo? Halo? Ni kwa sababu gani hawezi kukubali kuja kanisa lako? Ni kwa sababu gani hawezi kukubali kuja kwa hiyo kanisa?
Matendo.
Eh? Ati kidogo dogo. Wanakujua kweli unaitwa kidogo, sasa atakujaje kanisa na anakujua? Maana wewe ni Mkristo ndio, lakini ni Mkristo wa wapi? Wa mwilini. Sema Mkristo wa mwilini. Mkristo wa nani?
Wa mwilini.
Mkristo wa mwilini. Sikiza mstari wa pili anasema hivi, naliwanywesha maziwa si kuwalisha chakula. Sasa Paulo anasema nimeendelea kuwapatia maziwa kila siku, nyonyo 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 nyonyo, maana siwezi wapatia chakula kigumu. Maana anasema kwa kuwa mlikuwa hamkiwezi. Kiingereza unaposoma inasema kwamba I give you milk and not solid food because you are not prepared. You are not ready. Anatamani kuwapatia chakula kigumu, lakini anasema nikiwaangalia hamko tayari. Sijui kama Mungu akikuangalia, are you ready? Anasema ningewapatia chakula kigumu, lakini sioni mkiwa tayari. Sioni mkiwa tayari. Kwa maana hata sasa nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Kwa hivyo kumbe kuna tabia za kimwilini. Ndio maana tunaona vitabia tabia fulani, lakini unaendaga kanisani. Na watu unakuta wanapiga mawe kanisa, wanasema vibaya kuhusu soul harvest, soul harvest, si soul harvest, ni wewe.
Mhm.
Lakini unafanya tunapigwa mawe, tunaonekana sote ni fake, kama vile unakaa fake. Halo?
Kweli.
Mgeukie mwenzako, mwambie unasikia hiyo? Ishi maisha ya kumpendeza Mungu
Amen. Mhm.
kabisa. Maana kuna watu wanasema, kama wokovu ni wa mama nanio. Hata mimi tutakutana huko mbinguni kwa mbele. Maana ile maisha wanakujua sokoni mkiwa mnafanya biashara, yale maneno uko nayo, ule ukali unaongea nao, hata wale wamama wanakujua. Wanakujua. Lakini ukiingia hapa chache raba kaka kaka kaka. Lakini sokoni utajua umekanyaga live wire. Utajua. Na hapo ndio utajua, ndio nitakwambia. Hapo ndipo unapofika unakuta watu wanavuaga wokovu.
Mhm.
Wewe unajua wokovu ni kama nguo. Nyinyi mnaona wokovu ni watu wajinga, eh? Si ndio? Utanijua. Taweka wokovu kando, ni kucharaze vibao, alafu utavaa wokovu. Sasa sijui wokovu ni mimi, sijui hata huo ni wokovu gani. Huo ni wokovu fake. Wokovu unavua na kuvaa. Haya. Wewe una shida. Nataka kusema hivi. Huyo ni mtu wa pili ambaye nimemuita carnal Christian. Mtu ambaye ni wa mwilini, ambaye hajajipeana kabisa kutawaliwa na Roho Mtakatifu, bado anajitawala. Sasa nataka nikuelezee zaidi uelewe huyu mtu. Haya, mtu wa tatu, acha tuachie hapo ya pili, twende mtu wa tatu. Mtu wa tatu namuita spiritual man, ni mtu wa kiroho. Yaani mambo yake anapofanya yanakaa ya kiroho. Ni mtu mkomavu, ni mtu anajielewa, si mtu ambaye anakaakaa kama ambaye ni hadithi za Abunuwasi. Ni mtu anajielewa, a spiritual man who has given his life to Christ and has grown and yielded into the control of the Holy Spirit. Ya kwamba amekuwa na amejiachilia kabisa kutawaliwa na uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu. Ya kwamba amejiachilia kabisa. Amejiachilia, Roho ndio anayemuongoza, si yeye tena. Umenielewa eh? Huyo ni mtu wa kiroho. Sasa Mungu anatamani tufikie kuwa watu wa kiroho, tuondokee kuwa watoto wa kiroho wa Kristo wa mwilini. Umenielewa? Sasa a carnal person Mtu ambaye ni wa kimwili, Mkristo ambaye ni wa kimwili, mwamini ambaye ni wa kimwili ni Mkristo aina gani? Is a believer who has not reached spiritual maturity. He is controlled by the all sinful nature. Huyu ni mtu ambaye bado anatawaliwa na asili ile ya kale ya zamani ya dhambi. Ameokoka, anaomba kweli, anaenda kanisani, anamtolea Mungu, lakini bado anaongozwa na asili ya ile ya kuanguka, the all sinful nature. Sasa siku nyingine tutaongea kuhusu hizi nature. Kuna hali, kuna asili fulani ambayo ni ya dhambi ambayo wanadamu wako nayo. Sasa unakuta huyu mtu ndio anampenda Yesu kabisa, anaomba kabisa, lakini bado anaongozwa na asili ya zamani, anaongozwa na asili ya mtu wa kale, ingawaje yeye ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Hawa ni Wakristo who are ruled by their physical senses. Hawa ni Wakristo na ni waamini ambao wanaongozwa na hisia zao za kimwili, yaani wanaenda na hisia. Na ninaposema hisia, mnajua mwanadamu ana hisia ngapi? Ana hisia ngapi? Ana hisia ngapi? Hisia ya kwanza kuona, macho. Hisia ya pili kunusa. Hisia ya tatu kusikia. Hizo ni hisia ambazo tuna interact na ulimwengu tunaouona. Ya nne,
Kuonja,
ha? Kutest, kuonja ni hisia. Kali, tamu. Hisia nyingine
kugusa.
kuguswa, touch. Touch. Si ndio? Si unajua ukisikia umeguswa unajua. Kuna jinsi ukipita hata kama usiku, kuna jinsi ukiguswa unasema shika shetani, unafikiri ni nyoka. Kuna miguso tofauti. Kuna miguso ukiguswa unajua hapa si nyoka. Bwana asifiwe. Hasa mwanadamu ameumbwa kuishi na kuinteract katika ulimwengu anauona kwa hisia tano. Sasa Mkristo ambaye ni wa kimwili, ambaye hajakomaa sana sana, huwa wamelemea hizi hisia tano. Yaani yeye anaenda na ameona habari, breaking news, watu wa corona wameongezeka, wamekuwa 3,000 waliopimwa wakapatikana. Kwisha, hofu inaingia. Hata yeye mwenyewe anaanza kupata symptoms za corona. Unajua unaweza kuugua corona bila kujua. But ile corona fake, mafua, kukohoa, joto inapanda. Sasa ni hatari Mkristo kutembea na kuona. Ati kila kitu unachokiona ndio sikiza. What you see is not a reality. It might be a fact, but it is not the reality. Ndiposa Biblia inasema we do not walk by sight but by faith. Biblia inasema hatuenendi, hatutembei kwa kuona, lakini tunatembea kwa imani. Kwa sababu sikiza, kuona kwetu kuna limitation. Ikiwa tutaenda na yale tunaona, baba utakufa, hautavuka 2021. Kama tungeangalia yale ambayo tulikuwa tunaona, wengine wetu tusingekuwa leo. Lakini kinachotufanya tuendelee si kwa sababu hatuoni, lakini ni kwa sababu tunaamini, tunaona zaidi ya kuona, tunaona zaidi ya macho yetu. Maana imani ni uhakika ya mambo yatarajiwayo, uhakika wa mambo yasiyoonekana. God wants us to walk in faith. Mungu anatamani tutembee kwa imani. Lakini unatatizwa sometimes kwa sababu umeona vitu fulani. Ulitarajia mambo fulani, lakini yale unayoona sio. Niko hapa kukutia moyo ya kwamba Mkristo wa mwilini ni Mkristo ambaye anaona na anaenda kwa kuona. Anaangalia wamesemaje uchumi wa Kenya? Wameona kwa TV. Wataongeza ushuru kuanzia Januari. By the way, umesikia, mmeona, okay, mmeona hiyo kwa TV. Ushuru unatoka 24 unaenda 30%.
Vitu vitapandishwa bei. Ukiona vile unasema mimi kuishi. Sasa nataka kusema hivyo, Mkristo wa mwilini ni Mkristo ambaye anategemea hisia tano: kuona, kusikia. Mungu akusaidie ukue, uondokee kwa kusikia, maana ukiishi katika kusikia utakufa. Maana kuna mambo mengi umesikia, maneno wamesema, unaenda unauliza dada yako wamesemaje, na unavunjika moyo, unashindwa kuomba, unashindwa kuja kanisani kwa sababu ya mambo uliyosikia. Nataka nikwambie, Mungu hakukuumba uishi kwa kusikia, anakuumba ili ukasikie neno lake, si maneno ya watu. Hasa Mkristo wa mwilini ni Mkristo anaamini sana mambo ya kusikia. Na Mungu atusaidie, maana si yote unayosikia ni ya kweli. Haujanisikia? Sio yote unayosikia ni ya kweli, mengine ni ya uongo. Unaletewa umbea na dada fulani, unaambiwa alisema, wakasema, wakakuketia kikao, unanuna, unakasirika. Yule dada unakutana naye, yule mwingine uliambiwa alikusema humsalimii, kunakuwa na uadui, unakuta una breakthrough naye. Na jamani, ukichunguza hakuna mahali popote alikuketia, hakuna chochote alichosema, ni watu tu walitunga wakakwambia alisema. Sijui kama umeshasikia mtu anasema kabisa fulani alisema wakati hakusema. Mshapata hiyo? Alafu unakuta umekasirika na mtu hata umsalimii, ati kwa sababu uliambiwa alisema. Sasa ukiwa wewe ukiambiwa alisema unakasirika, wewe ni Mkristo wa mwilini. Geukie mwenzako, mwambie umesikia hiyo? Ikiwa wewe unaenda na kusikia sikia, hebu tukubaliane, nikikwambia uongee, ongee kwa sauti. Nyinyi watu wengi na mnakaa mna sauti, uongee vile nasema. Haya, mgeukie mwenzako mwambie, ikiwa unaendaenda na vile unavyosikia, chunga sana, maana utaondokea Mungu. Usitegemee vile wanavyosema, maana kila unachosikia si kila kitu ni kweli. Kuna kingine kimeongezewa chumvi na kitunguu saumu. Unajua kuna watu ni expert, unasema neno wanalichukua, wanalikoroga, wanaekea Royco, wanaekea kachumvi na mdalasini, wanapika, wanakupea, wanapea mtu mwingine. Neno ulisema hivi linageuzwa. I say. Lilikuwa blue linageuzwa linakuwa red. Watu ni wa ajabu. So Mungu hatamani tutembee katika kusikia. Si kila kitu unachosikia ni cha kukusaidia. Si kila kitu unachosikia ni cha kukusaidia. Zingine sauti unasikia ni za kukuporomosha. Sauti zingine ni za kukuweka chini. Sauti zingine ni za kukuvunja moyo. Be careful on what you hear. Kuwa makini ni nini unachosikia. Sasa Mkristo ambaye hajakuwa, yeye anategemea na wamesemaje. Hata kama hakuja kanisani Jumapili, atahakikisha ametembelea yule ndugu ambaye amekuja church jirani. Amwambie, kanisani walisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda, you know, this generation tunaishi, kizazi chetu ni kile kizazi Biblia inasema wanawashwa washwa na masikio. Yaani wanasikia kutekeleza, yaani wanasikia kuna anatamani kusikia kaki, anasikia kutamani kusikia kaki. Na ukitamani kusikia kakitu utasikia. Generation hii wanapenda sana kusikia vitu ambavyo si vya kweli. Alafu wewe nao unapeleka umbea kitu ambacho huna uhakika nacho. Hata ukiulizwa hujui. Ulisikia. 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 Sasa sikiza, Wakristo wa mwilini ni Wakristo ambao wanategemea nini? Hisia. Nakumbuka Tomaso, simesema kugusa, alisema hivi, Yesu, siamini ni wewe kabisa, hata ukiniambia umefufuka, hata kama umetokelezea kimuujiza ndani ya nyumba siamini mpaka niguse hiyo shimo hiyo. Akashika, okay, haleluya, nimeamini. Sasa sikiza, kuna Wakristo ambao ni Tomaso. They don't believe until they see na they touch. Unataka kufanya nini? Usikie. Sijapona mpaka nianguke. Chongana, chongana. Lakini si hapa. Nimeona mahali fulani mtu aamini kwamba Mungu amemtendea mpaka hapo.
Kae chini.
Hebu mgeukie mwenzako muulize, ushaona watu kama wao?
Yaani hata mchungaji asipomwekelea mkono atamfuata ofisini, "Pastor, naomba uniombe, si tuliomba na wewe, niombee tena." Maana anaamini mpaka ndio kina Naamani ameenda kwa Elisha anatarajia power, hakuna. Kaambia sasa, sikiza bwana, nenda ukajioshe mara saba. Anamtuma kwa mtu mchafu. Bwana, mimi nimekuja for a touch, alafu nanituma pale. Sasa kuna Wakristo wa kimwili ambao mpaka wafanye nini? Waguswe ama wagu. Halo, lakini najua hapo hawapo, si ni kweli? So Mkristo ambaye ni wa mwilini, carnal Christian, ni Mkristo ambaye anategemea hisia. Anategemea nini?
Hisia.
Hisia. Na ni hatari sana kutegemea hisia. Amen, amen.
Amen. Amen.
Mkristo ambaye ni carnal ama wa kimwili ni yule bado amempokea Yesu, lakini bado amejishikilia tabia, the attitudes and behavior of the ungodly. Unamkuta ndio ameokoka, lakini tabia zake, I say, ukifananisha tabia yake na mtu hajaokoka hakuna tofauti. Na Mungu atusamee, maana wengine wetu vile tunavyoishi, tukiletwa na watu ambao hawajaokoka kabisa, tukiangaliwa tunasemekana tuko sawa, there is no difference, hakuna, hakuna. Tabia ni zile zile, attitude ni zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo, Mkristo wa mwilini ndio yule utamsikia atasema leo kitaeleweka, wacha niende kwa huo mkutano, watanijua leo, watakoma ubishi. Na ni dada katika Yesu anasema leo, na wakinichezea nitapiga mtu makofi. Wewe umeokoka wewe vizuri kweli? Watanitambua, wamenizoea sana, nitawapa dozi yao. Utawapa nini? Dozi. Unaropokwa, unatamka maneno mpaka watu wanafanya haya, unaongea matusi. We Mkristo umeokoka, we ni Mkristo wa mwilini, ati unataka kieleweke. Sikiza, huo si Ukristo huo. Hata kama umeokoka na watu wamekukosea, jamani, hakuna mahali walisema hati kieleweke, hakuna. Ni kwa sababu hujajitoa kabisa, ndio maana huwezi kuvumilia kudhihakiwa na kudharauliwa. You are not submitting, because if Jesus is the Lord, it means you are under submission. Ikiwa Yesu ndio Bwana, kumaanisha wewe umenyenyekea kutawala na yeye, lakini unaona unajitetea bado, unataka kuprove a point. Ah, wametuzoea sana, wananiona nimenyamaza sana, wananiona tunaenda kanisani. Leo atanitambua, nitawaambia maneno ambayo hawajasikia hata mama yao hajawaambia. Na Mungu akusamee sana, maana ujilileta kimwilimwili. Unakumbuka ulipobishana na yule mama watu na yale maneno ulimwambia? Mgeukie mwenzako mwambie unakumbuka. Mwambie, muulize, unakumbuka vile ulikuwa una prove ile point? Huyo ni Mkristo wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa nimeshaona Wakristo kwa sababu wameudhiwa, wameamua mbaya mbaya, wako hapa, twende hapa pa Mkristo kabisa. Huyu ni Mkristo wa mwilini, maana vita vyetu si vya kimwili. Hata kama mtu amekuudhi, unapigana naye wapi? Wewe ulisikia wapi? Umesikia? Na hii maneno inafanyika kanisani. Watu wamevaa vizuri, wanakaa smart kanisani, wanakaa ni watakatifu wa Bwana, lakini huko hakuna utakatifu. Mtu anapigana, mama anapigana mwokovu, mpaka unakuta anang'ata sikio la mwingine. Kimeeleweka. Mtu anakuja hospitali hana kapisi ka sikio. Na hata kama si sikio, pengine mtu ameng'ata kidole kamekatika ama mahali, ukiangalia kuna alama ya meno, na huyu ni mwokovu rababababa, lakini akauma sikio na upako. Hakuna Ukristo wa mwilini. You have not grown. Ukiwa umekuwa hutapigana. Yesu ndio mtetezi wetu. I don't to fight back. I don't need to revenge. Ati kwa sababu umenitenda, ati tit for tat.
Ati wametuzoea, wacha sasa tuwaonyeshe nao. Wametukanyagia sana, wametukanyagia sana, wacha tuwapatie nao. Mpaka wimbo, kuna ule wimbo wa Kiswahili unasema, wape wape vidonge vyao. Inamaliza wakimeza ni shauri yao. Wape wape. Na wewe Mkristo uko hapo, tunawapa vidonge vyao. Mungu akusaidie. Uko mwilini wewe. Vidonge vipi unawapatia? You have not grown. Usiniambie hata umekuwa wewe. Ha, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wa mwilini ndio wale akiona mambo yamekuwa tight ndio maana ana compromise. Anaangalia hali vile ziko na vile kunaendana atafanyaje. Lakini kwa sababu hajajitoa kabisa, anaweza hata kukubaliana kushuka chini, hata kama ni hongo atoe ama compromise, ukute hata Ukristo wake hata atende dhambi. Kwa sababu ya nini? Hajatawaliwa kabisa. Kuna eneo bado yeye ndio Bwana, yeye ndio driver. Nimeokoka mambo mengine, lakini mdomo niachie ni wangu. Nakula ugali na kuwapa watu vidonge. Kuna Wakristo wana midomo mibaya. Anaweza kukwambia kitu ukakosa kuja maombi ya Jumatatu na Bible study na prayer Friday, ukapumzika kwanza wiki nzima nyumbani ukitafakari. Lakini si tafakari ya baba. Yaani mpaka unamwaza, unamwangalia umpate huyu mtu. Yaani na wewe ni mwokovu na yale maneno ulioniambia. Ai jamani. Si Mungu atusaidie. Kuna watu kama hao. Anaweza kuongea maneno mpaka unamwangalia, na huyu kwani anaukona kina Alshababu? Anaongea jamani. Anateremsha makombora. Huo huo moyo unaobariki na unaimba shangwe haleluya. Wacha iseme maneno ya kumtukuza Mungu. Wacha iseme maneno ya kutia watu moyo na kuinua wengine. Mdomo wako usitumike kuwateremsha wengine. Unajua wengine wanateremsha wengine eti ndio wanyanyuke. Sikiza, ukiteremsha wengine unajiteremsha na wewe. Unatungia story mtu ambao si ya kweli kabisa, mpaka anakuwa accused kwa kitu cha uongo kabisa, na unaapa haki ya Mungu, nilimuona haki ya Mungu ya wapi? Wewe Mkristo. Mungu atusaidie. So shida si kwamba hatujaokoka, tumeokoka, lakini bado tuko kimwili, hatukui. Na ndio maana kunakuwa na shida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni Mkristo wa kimwili, a carnal Christian, ni Mkristo ambaye anaishi katika kutimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuta kuna Wakristo wengine wazuri, lakini saa nyingine pengine ikifika kama hii festive season. Umeona hii festive season, hii sherehe sherehe, alafu ile raha za Krismasi na nini, ukichunguza ni vile hamjuangi. Wakati watu wanasherehekea na kukute pale kuna kawiski ama kawaini, unakuta naye anaongeza kidogo, anachanganya kwa kaso. Hebu mwangalie mwenzako vizuri. Anaweka kidogo kwa Coca-Cola ama katika kajuice. Anaweka kale kawaini kadogo. Zinaitwa nini zile kale zile tu wine, zile tu sachets? Ha? Ati? Ni spirit. Ni spirit. Okay. Wine ziko kwa chupa. Okay. Spirits kama ni hivyo spirits ndio hizo, nafikiri hizo spirits. Alafu na hizo zingine unakuta kwa chupa. Wewe kwani unajua Wakristo ambao huwa katika sherehe sherehe pale wakiomba jamani basi mjivinjari jamani, sherekeni sherekeni, unamshindwa. Unakuta na yeye anachukua kasoda ka Sprite na anachanganya kidogo. Wangapi wameona hao Wakristo kama hao? Na si atakunywa leo, kale kidogo tu, yani kiasi tu. Yani kidogo, si mbaya. Si mbaya.
Si mbaya.
Ati ya tumbo. Wewe una shida ya tumbo, njoo nikuombee kutoa upepo wa tumbo. Usiende kunywa mnazi hapa ati shida ya tumbo. Wapi? Hasa una Unashindwa. Unafika una compromise. Mambo ambayo ulikuwa unaamini, unakuta tu huyo Mkristo unakubaliana. Umependa Yesu hapa, lakini ukisikia nyumbani kuna kasherehe wako pale na kuna mambo ya kinyumbani tunafanya, tunatengeneza mji. Mababu wanadai. Kwa hivyo tunataka tuwafurahishe, tutakutana kama jamii, tunataka kuchinja pale kidogo kidogo wale mababu zetu ndio waweze kufurahi na kufurahishwa na sisi. Na wewe Mkristo umeokoka, unaambiwa Kristo kabisa. Na tunasema sasa hapa tunatoa 5,000 5,000 katika kuchangia hiyo sherehe. Unatoa. Nitume kwa namba gani M-Pesa? Confirmed. Alafu tena na wewe unasafiri kufuata hivyo. Kabisa, unaona jua kabisa hii ni kuabudu sanamu. Hapo mnaenda mnazunguka kaburi, mkiimba mkishukuru tu, huyu babu alikuwa mzuri sana. Wewe alafu ukija tu, pastor niombee na niomba usiku. Si ndio hao wale wanakudanganyaga? Ona pastor, na nikifukuzwa. Sasa utakosaje kufukuzwa? Na wewe mwenyewe umecompromise. There are things kama Mkristo unasimama unasema no. Sherehe yenu fanyeni, siji. Na sitoi pesa zangu kwa ajili ya kufanya hizo sherehe, ati sijui mababu wamekasirika, wao wanalalamika, tumewasahau. Shauri zao, to hell with them. Na wajue msimamo wako kabisa, you are nonsense. Wakipanga ujinga wao hata watakwambia. Wanakupelekaje hapo na wewe unachangia? Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Vitu vingine Mkristo ukiwa na misimamo yako, kuna vitu utakataa, hutaingizwa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. A carnal Christian, Mkristo ambaye ni mwamilini, mwamini ambaye ni wa mwilini, ni yule Mkristo ambaye bado he has not been renewed in his mind yet. Unajua kuokoka ni kimoja, kitu kimoja. But the renewal process of your mind, ukisoma kitabu cha Warumi 12, inasema do not be conformed to the pattern of this world. Msiambatanishwe na mtindo wa ulimwengu huu, bali mfanywe upya nia zenu. Kwa hivyo Mwikali ndio umeokoka na Yesu anafanya kazi ya wokovu ndani yako, lakini swala ya nia yako kufanywa upya ni wewe ukubali, ni wewe ujukumike pia na kumwambia Bwana, niko tayari, saidia mawazo yangu yabadilike. Kwa hivyo inawezekana ukawa umeokoka lakini bado unafikiria kizamani. Sikiza, sikiza, sikiza. Wana wa Israeli walitoka Misri kweli kabisa, wakapiga shangwe na haleluya, na wakaona bahari imeua wana wa Misri. Walitoka Misri, lakini Misri ilikuwa bado iko ndani yao. They were from the Egypt, but Egyptians were still there. Na ndio maana walipokwazika, walipopata shida, walisema oh, tunakumbuka kulikuwa na makaburi, tunakumbuka watermelon, tunakumbuka cucumber, tunakumbuka vitunguu maji. Because walikuwa ndio Mungu aliwatoa kwa Misri, lakini wao bado Misri ilikuwa ndani yao. Maana kazi ya kutolewa Misri ilikuwa ni ya Mungu, ilikuwa si kazi yao. Lakini Misri kuondoka ni lazima wa cooperate na Mungu. Kuna vitu ndani yako haviwezi fanyika usiposhirikiana na kukubaliana na Mungu akusaidie. Unaweza kuwa umeokoka, unampenda Yesu na kuja kanisani, lakini bado wewe ni mwizi, unaiba, unaiba kabisa. Hata ukiona mwenzako ameweka vibaya pesa zake, unaweza kudondoa na ukashukuru kabisa. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado tabia zile unazofanya unakaa mdunia kabisa, yaani unakaa kidunia kabisa na umeokoka. Kwa sababu gani? Process ya renewal. Hujakubali nia zako kufanywa tofauti, bado unawaza kama kale, unawaza kama maisha ya kitambo, tabia zako zinakaa vile vile. Umeokoka lakini tabia zako hizo hizo, Ulikuwa wewe ni expert wa kudanganya, muongo. Ndio umeokoka, lakini sasa uongo bado upo. Bwana asifiwe. Ndio hata unaweza danganya hata na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nia yako kubadilishwa. Ni umwambie Mungu, I'm ready, change my mind. Badilisha nia yangu. Let me say this. Whoever controls your mind controls your life. Whoever controls your mind controls your life. Yeyote anayetawala mawazo, mafikira yako na akili zako, ametawala maisha yako. Mtu akiweza kukutawala vile unafikiria, ametawala maisha yako. Your mind, nitakufundisha siku nyingine about nguvu ya mawazo. Maana hakuna chochote unachoweza kufanya kama mwanadamu pasipo kufikiri. Kama tusingefikiria kuja kanisani leo, tusingekuwa kanisani. Kweli ama uongo? Kama usingefikiri kuvaa hiyo nguo uliyovaa, unajua kweli ni huu, ulivaa nguo kabla hujavaa. Wengine jana tayari kwa akili zao walikuwa hili vazi lilikuwa lishavaliwa kwa akili yao, hata wakiamka tayari walikuwa wanajua wanavaa nini. So kumaanisha chochote unachofanya kabla hujakifanya, unakifanya kwanza kwa akili. Kila kitu kinatokana na kuwaza kwako. Your life is a product of your thoughts. Niulize kuhusu maisha yako, nitakuonyesha mawazo yako, nitakuonyesha vile unafikirianga. Because you cannot live above your thoughts. Huwezi kuishi zaidi ya mafikira yako. Hilo somo nitakufundisha siku nyingine. Acha tuachane nalo kwa sasa. Sikiza. Watu ambao ni Wakristo wa kimwili ni Wakristo ambao they like to judge things by their outward appearance. Hata judgment zao nyingi ni zile za macho vile wanavyo. Wanapenda kujaji vitu. Wanajaji watu na saa ingine hata vile unajaji si kweli. You make wrong conclusions. Na si vile unafikiria, si vile umekuwa ukianza huyo mtu. Mtu wa watu yuko innocent. Wewe ndio umekuwa ukijiwekea mavitu yako kwa kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sometimes also pia ni wewe mwenyewe. Unajua mwizi kwa vile anajua kuiba, ni rahisi sana kushuku mwingine ni mwizi. Kwa sababu ni mwizi, kwa hivyo kwa akili yake haifikirii anything rather than wizi. Kuna watu, there are people, they do not see you the way you are, but they see you the way they want to see you. Hujanielewa. Kuna watu ambao hawakuoni kama vile ulivyo, wanakuona kama vile wanavyotaka kukuona. Ndio maana mimi nimekataa, sitakuwa opinion yako. Sitakaa vile unavyotaka mimi nikae. Maana kuna watu wamekuweka pale ambapo wamekuweka, lakini Mungu hajakuweka hivyo. You are not the product of their opinion. You are the product of what God says who you are. Na hautakaa vile wanavyosema. Maana wengine watakuweka mahali ambapo si pazuri. Wengine hawatafurahia maendeleo yako, watakuweka tu mahali pa chini. Ni kwa sababu ni wivu unaosumbua. Na nitakuonyesha kitu sasa. Sikiza. Wakristo ambao ni wa kimwili, the carnal Christians, these are people who try to change their behavior, but they have not changed their heart. Na hapo ndio Mungu atusaidie. Kubadilisha tabia haimaanishi umebadilisha moyo. Halo? Ndio nikasema siku nyingine kwa WhatsApp that Christianity is not a change of behavior. Ukristo si tabia kubadilika, ni moyo kubadilika. Salvation is not a change of behavior, but it's the heart That has changed. Tunapoongea swala la wokovu na Ukristo, si kubadilika tu tabia, ni kubadilika moyo. Maana ukibadilika tabia na usibadilike moyo ni kazi bure. Better begin by changing your heart and your behavior will change. Na hiyo ndio shida tuko nao kwa society leo. Tumejaribu kubadilisha watu tabia zao. Tumebadilisha kuwa counsel, kuwashauri wabadilike, waondokee tabia fulani, waondokee shida fulani walizonazo, lakini tunaona wanajaribu kidogo wanarudia. Ni kwa sababu gani? Change of behavior is not the change of heart. Wanachohitajika ni mioyo yao kubadilika. Moyo ukibadilika, tabia itabadilika. So Wakristo wa kimwili ambao hawajakuwa wanaweza kubadilisha tabia kabisa, lakini ndani bado mioyo iko na uchafu, bado mioyo yao ni michafu ndani. Wanakaa nje wamependeza, wameng'ara, wamevaa vizuri decently, hata wavae zile nguo hati vipi zikabala, but huku ndani ni kubovu. Kwa hivyo usiangalie mtu tu kwa kumwangalia vile alivyovaa, the heart. So Mkristo ambaye ni wa kimwili ni Mkristo ambaye tabia anabadilisha, lakini moyo bado. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba watu hawa anawakataa, maana anasema wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. So it is possible to worship God by mouth. Bwana nakuabudu, Bwana nakutukuza, hakuna Mungu kama wewe, lakini ndani ya moyo humtukuzi. May the Lord help you that what you say should reflect what is in your heart. Mungu akusaidie kile unachonena kwa moyo wako kifanane na kile, sorry, unachonena kwa mdomo kifanane na kile kilicho ndani ya moyo wako. Sasa namalizia hapa kwa maneno matatu nikwambie hivi. Kulingana na hili neno ambalo tumesoma, tunaona tabia tatu, 3 marks, alama tatu ambazo tunaziona kama Paulo alivyonena katika hichi kitabu Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, tabia za watu wa kimwili, Wakristo na waamini, carnal Christians, watu ambao hawajakomaa na kukua. Number 1, envy, wivu. Kiingereza okay, Kiswahili haijatoa vizuri. Hapa inasema usuda. Okay, pia ni sawa usuda. Kitu cha kwanza, Wakristo ambao ni Wakristo wa mwilini ni Wakristo ambao watasumbuliwa na wivu. Ile hali ya kusikia vibaya mwingine anapokuwa juu yako. Always, sikiza, mtu yoyote ambaye anakuonea wivu ni mtu ambaye yuko chini yako. Halo? Sikiza, mtu yoyote anayekuonea wivu yuko chini yako. Maana anachoonea wivu ni kitu ambacho hana, uko zaidi yake, ndiposa anakuonea wivu. Otherwise, huwezi kuonea wivu mtu wa kitu hana. Wewe uko juu yake, unamuonea wivu nini? Wewe una gari, yeye hana gari, unamuonea wivu nini? Lakini ukiwa na pikipiki unaweza kuonea wivu mtu mwenye nini? Mwenye gari. Kwa hivyo mtu ambaye ni wa kimwili hapo, kanisa la Wakorintho walikuwa wanasumbuliwa na wivu. Sema wivu.
Hivyo.
Una wivu. Ukiona mtu ameshonesha karinda kake kazuri, una wivu. Hauwezi hata kumappreciate umwambie anapendeza kwa sababu una wivu. Ni wivu unakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawezi kukuappreciate kwa sababu ya wivu. Amekuona rinda limekufiti, limekutoa poa, lakini kwa sababu ana kawivu fulani hawezi kuambia. Bwana asifiwe. Sijui kama unajua kuna watu kama hao. Nimwambie kwa nini? Nimwambie kwa nini? Sikiza, mtu ambaye ana wivu ni mtu ambaye he's focusing on others and is not focusing on his life. Sikiza, kama unataka Mungu akusaidie kushinda roho ya wivu, achana na watu, concentrate in your life. Angalia maisha yako, achana na maisha ya wengine. Umesikia? Achana na maisha ya Mgeukie mwenzako, Mwambie ikiwa utashinda wivu,
wengine. Ikiwa utashinda wivu,
angalia maisha yako mwenyewe na mtazame Mungu peke yake.
angalia maisha yako mwenyewe, mtazame Mungu,
Achana na maisha ya wengine.
achana na maisha ya wengine,
Mwambie achana kuchunguza maisha ya wengine.
achana kuchunguza maisha ya wengine.
Mungu atusamehe, maana wengine ni kama tumekuwa ni ma CID ya kuchunguza maisha ya wengine. Yako yenyewe amekushinda na unapambana kuangalia, hey, walikula nini? Walienda wapi jana? Naona jana walikuja saa 3. Naona jana walikuwa wametoka wameng'ara. Walienda wapi? Ni shida yako hiyo. Achana na maisha ya wengine. Ishi maisha yako. Achia wengine maisha yao wenyewe. Hujapewa hiyo kazi ya kuwachunguza. Maana kitakachofuata ni wivu. Maana utagundua kitu ambacho huna wako nacho na utaanza kuumia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mwingine atabisha nyumbani amekuja kusalimia ama amekuja kuuliza swali, ni kwamba tu anataka kujua, ehe, ni kuna sofa niliona ziliteremshwa na gari hapo. Anataka kuona ni design gani, ni rangi gani. Anataka tu kuona siku hiyo mmekula nini, mmekula nini, mlipika nini. Huko kwenu kuna kaje kaje vitambara vyenyu, curtains na kaje. Utashikwa na pressure. Wewe umenyamaza. Muko. Ama ni wale tu wako live. Muko. Mbona amenyamaza sana? Dosi. Oh. Achana na wengine jamani. Hizi mbio mbio za kujifananisha. Hii wiki nilipost nikasema kwamba never compare yourself. Hii mambo ya kujifananisha na wengine utaumia. Utaumia. Oh. Usijifananishe na wengine, kila mtu ana mbio zake. We shukuru na maisha yako, ridhika kile Mungu amekupa na umwambie Mungu akusaidie. Wachana mbio nyingine mingine, mtu amenunua liinchi za 40 TV, unapambana, unachukua mkopo wa Safaricom. Unaitwaje ile mkopo? Unafuliza. Mungu atusamehe.
Option.
Sikiza, kuna watu wanachukua mkopo ili anunue hiyo flat screen ya 40. Na kama ni huru ni yule ule huru utamuona. Kama ni Kanzedena ni huyo huyo. Okay, kidogo ile screen utaona kichwa kimekuwa kikubwa. Lakini ni huyo huyo.
Yeah. Yes.
Mwingine nilikuwa natumia pesa. Brother yangu kuna siku akawa ananiomba pesa, nikamwambia sasa tume kwa hii namba. Ah, usitume kwa hiyo, nafuliza. Anajua ukituma kwa hiyo anadaiwa. Ishi maisha yako jamani. Tosheka na kile Mungu amekupa. Wingi, maisha si wingi wa vitu ulivyo navyo. Vitu ni vizuri, lakini live as per your capacity. Ukae kwa uwezo wako, alafu step by step Mungu atakusaidia, utafika huko siku nyingine. Utafika huko siku nyingine.
Wengine.
Haimaanishi utafika, lakini step by step.
Step.
Usipeleke mbio sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh. Ukileta 10,000 kwa wiki moja unapata 10 juu. Unasikia 10. 10. Unakimbia mbio unakopa 10. Ndio unapeana 10. Ndio iongezeke iwe 10, baada ya wiki moja irudi ikiwa unapeana ndio imeenda kabisa. Oh, pastor, nimerushwa. Umerushwa na nani? Hakile fikiri kwa sababu unataka vitu haraka haraka. Unataka pesa haraka haraka. Haraka haraka. Ulisikia wapi wiki moja unapata ati 10,000 na za 10,000 kwa wiki? Hata mtoto akitungika mimba bwana ni miezi 9 bwana. Wacha kuharakisha. Mgeukie mwenzako mwambie tuliza boli. Utajiri unakujaga pole pole. Si mbio vile unafikiria. Utajikuta uko Illuminati. Kuna mwingine alikuwa anataka desperate Nikamfanyia delivery, maana alikuwa anataka pesa, mbona mimi sina pesa? Akawa yuko desperate pesa, mpaka kwa Facebook akasema nataka pesa. Illuminati wakamlocate, akapewa namba na wakaambiwa atampa pesa. Pesa, lakini wakamwambia tunataka ndugu yako. Hapo ndo akafika, pesa niombee, nimepeana namba, nilikuwa nataka pesa lakini sasa. Ambia, oh. Si ulikuwa unataka pesa? Na mbona hutaki kutoa ndugu yako? Wananisumbua pasta, silali usiku, wananitokezea. Si ulikuwa unataka kuendesha Prado wewe? Na hata ID hujachukua kitambo. Sikiza. Tulia. Number 2. Maki nyingine ya Ukristo wa kimwilini. It is strife, ming'ang'ano. Watu ambao wako kimwili ni watu ambao wanapenda ming'ang'ano sana. Contentious, watu wa hasira, kung'ang'ana, mnang'ang'ania ushindi, mnang'ang'aniana, kukosana, malumbano. Kuna watu ni watu wa jazba, yani watu wa fujo. Yani wakiweko mahali lazima mkosane. Kuna kuwa na mivutano. Ni tabia hiyo ambayo kanisa la Wakorintho walikuwa nalo. They were striving. Kila mtu anataka kuonyesha mwingine yuko better than mwingine. Mimi ndo najua kuomba zaidi, ndimi zangu ndio super. Shata kete ta kotimaka. We ni mama mama mama. Mashindano. Mashindano inaleta mashindano kwa sababu ni watu hawajielewi.
Mhm.
We are not here to compete.
Yeah.
Si kwamba ati kwa sababu umetoa na mimi nang'ang'ana ati nitoe kama wewe. I'm giving because I love God. We are not competing here. Na kwa sababu hiyo hata mimi sitatoa kidogo hata kwa sababu wewe umetoa kidogo.
Sure.
Mimi najua uwezo wangu Bwana. Kama Mungu amenisaidia naweza kutoa 10,000 ama 20,000 kwa mjengo ama natoa hizo. Using'ang'ane kutoa 2,000 na yetu na uwezo. Are you getting the point? Yeah. Know who you are. Know your capacity. Ya tatu, divisions. Anaongea na wao, anawaambia nyinyi watu kumekuwa na migawanyiko. Kuna watu wanasema sisi ni wa Paulo, wengine wanasema sisi ni wa Apollos. Migawanyiko. Sikiza, roho ya migawanyiko huwa chanzo chake ni Ukristo wa kimwili. Ukiona watu wameanza kugawanyika, mimi ni wa fulani, mimi kiongozi huyu ndio, huyu ndio wa kwetu, huyu ndio tunakuwa na flow na yeye, huyu ndio breakthrough, ujue una umwili. Paulo anawaambia mimi nilipanda, Paulo akamwagia. Paulo afanya nini? Apollo alipanda. Apollo ndio alipanda, yeye akamwagia nini? Maji. Alafu anasema Mungu akafanya ifanye nini? Hasa anasema mnagawanyika vipi hati wengine wa Apollo wengine wa Paulo? Sote ni watenda kazi, lakini anayefanya mti umee na mbegu ni Mungu. So anawaonyesha kwamba mimi si muhimu Paulo, wala Apollo si muhimu. Aliye muhimu ni Mungu anayefanya mti ukue. Na leo kumekuwa na migawanyiko katika mwili wa Kristo kwa sababu watu ni wa kimwili. Wengine wanaona wengine kanisa lao ndio liko powerful sana, liko na anointing zaidi ya kanisa lingine. Sijui kama ushasikia kuna watu ukisema Bwana asifiwe nimeokoka, anakuona hujaokoka, anaona tu kanisa la kwao ndio wameokoka. Hii makanisa mengine they are joking. Hawajao.
Hujaokoka.
Yaani hata ile attitude mtu unaongea naye ana attitude fulani, maana anakuona hujaokoka vizuri, kwa sababu huendagi hilo kanisa lao.
Mhm.
Kwa sababu anaamini kutubu sana, repentance sana, anakuangalia wewe anakuona hujarepent. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujapitia ile klasi ya ile mafundisho ya miezi 3. Hujafundishwa. Kwa hivyo bado hujakuwa, hujanyoka, hujakuwa Mkristo mwenyewe. Maana hiyo class hujapita. Nyinyi nyote hamfundishwagi hiyo classes.
Serious. Nyinyi mmeokoka nyinyi. Sasa kuna sheria zinawekwa na watu, alafu kunakuta kuna migawanyiko. Na sote ni mwili wa Kristo. Hata kama si Soul Harvest, lakini wameokoka wanampenda Mungu. Hata kama kuna mambo yanafanyika hapa kule hayafanyiki, yote ni neema, lakini haimaanishi hawajaokoka. Haimaanishi yule pastor hajaitwa. Ati hii Taveta hii.
Ndio vitu.
Mchungaji fulani ndo ameitwa, wengine hawajaitwa. Wao walifanywaje? Walijiita. Kila mtu ana operate na neema yake. You can't compare me with others. No, I can't. I am me, wale ni wale. There's no need of us to divide ourselves, tugawanye, tuwe na migawanyiko kwa sababu ya vitu ambavyo havifanyi. Tukikua hatutakuwa na migawanyiko. Tutapokeana jinsi tulivyo. Apolo akija tunampokea, Paulo akija tunampokea, maana sote ni watu wa moja, wa baba mmoja, wa Kristo mmoja. So, namalizia na kusema hivi, Mungu atusaidie tuondokee Ukristo wa kimwili, tuanze kuishi maisha ya kiroho. Tukiwa wa kiroho, hata tunaposikia mambo hatuta react. Kuna watu wana overreact. Ni kwa sababu be spiritual sometimes. Hata ukiletewa habari, wacha kudandia na kurukia na kuconclude. Pima. Biblia inasema kwamba test every spirit. Si kila kitu cha kukupokea. Pima, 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 pima. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanataka kusikia pia kile wanachosikia. Nimeona kanisa moja kule South Africa wakija Jumapili wanaamini wao kunywa pombe si vibaya, inawasaidia. Na pastor akipiga point ukisema amen, unapiga, kila mtu ako na chupa yake. Hata hizo video ziko kwa mtandao. Unasema amen, unapiga chupa na pastor anahubiri kweli fire, alafu naye anapiga chu. Sasa deception, there's a lot of deception in the church. Kwa sababu watu wamependa kukaa vile wanavyotaka wao. Wanataka kuishi Ukristo wa kikwao, lakini si Ukristo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia, lakini wale wanaofanya nini? Mapenzi. Kusema si kitu. We want to see your fruits. Tunataka tuone matunda. Kusema umeokoka haitoshi. We want to see the fruits. Mungu awabariki. Acha tuombe na wale ambao wako katika mtandao. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neno lako hilo. Unatusaidia Yesu. Tunaondokea Ukristo wa kimwili. Tunakuwa leo. Tunajiachilia kwako. Eneo lolote ambalo bado tumelishikilia, ambalo hatujakuruhusu kulitawala, vinywa vyetu, mawazo yetu, tunaomba Mungu tusamehe. Na leo tunajisalimisha kabisa under your control. Roho Mtakatifu tusaidie kukua, ndiposa tukaondokee utoto wa kiroho, tukaondokee mashindano, tukaondokee compromise, tukaondokee migawanyiko, tukaondokee hizo hali ambazo ni za wivu katikati yetu. Tusaidie Bwana, tunaomba baraka zako juu ya kila mmoja aliyenisikia na anaye tutafuatilizia. May the blessings of God be upon them all. In the name of Jesus I pray. Hujapeana maisha yako Yesu. Unatamani Yesu akutawale, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, maisha yangu siwezi bila wewe. Nisaidie, tembea na mimi kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakutumikia, nitakupenda. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki. Tafuta kanisa ambalo ni la kiroho, watu wanaompenda Mungu, wanaoamini nguvu za Roho Mtakatifu, wanaofundisha neno la kweli, na akusaidie kukua na kumpenda. May the Lord bless you until we meet on Thursday, 8 p.m. God bless you. Shalom.